Waligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 12 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema serikali ya mwaga fedha miradi ya barabara kusini. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 12. Serikali ya mwaga fedha miradi ya barabara kusini. Lakini zaidi ya watu 20,000 lakini vitani kuwania ajira 14,000. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako za Mwananchi. Zaidi ya wahitimu 20,000 kuwania ajira za walimu 14,000. Hiyo ni vita kali kwenye ajira. Lakini hatua kwa hatua maendeleo Zanzibar baada ya mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, nasema hatua kwa hatua mapinduzi, maendeleo ya Zanzibar baada ya mapinduzi. Lakini nguvu ya vikoba vya wanawake kwenye kuzibeba familia zao. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Uhuru usiri ndiyo siri ya mafanikio ya ndoa, hilo ni toleo maalumu. Pia gazeti la Mwananchi linaelezea uhuru na usiri ndiyo siri ya mafanikio ya ndoa. Gazeti lako la Mwananchi, ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo, kwenye habari kubwa linaanza na habari inayosema Tanzania yanadi miradi ya nishati jadidifu UAE. Tanzania yanadi miradi ya nishati jadidifu. Na mume mke mbaroni tuhuma za wizi wa mtoto miezi 11. Mke mume mbaroni tuhuma za wizi wa mtoto wa miezi 11. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Huku uchumi wa paa pato la kuwa mapinduzi Zanzibar. Uchumi wa paa pato la kuwa mapinduzi Zanzibar. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Huku Mwinyi ajivunia amari ustawi wa wananchi. Lakini mawaziri wahojiwa na wananchi. Mawaziri wahojiwa na wananchi. Na Chalamila akerwa na uchafu soko la feri aonya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, nasema Chalamila akerwa na uchafu soko la feri. Lakini Ulega atangaza neema kusini. Ulega atangaza neema kusini. Serikali kusaili walimu kujaza nafasi 14,648. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Samia atoa vibali vya ajira 15,500 miaka 4. Na Askofu Malasusa aguswa na mageuzi mashirika ya umma. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni uchumi wa paa pato la kuwa mapinduzi Zanzibar. Uchumi wa paa pato la kuwa mapinduzi Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Dira na lenyewe asubuhi ya leo kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema serikali yatoa ajira za walimu 14,000 nchini. Lakini Ulega atangaza neema ya Rais Samia Kusini. Ulega atangaza neema ya Rais Samia Kusini. Bilioni 114 kukarabati barabara, madaraja, taa kuangaza barabara kuelekea kusini. Na ukurasa wa 5, Dr. Biteko awapongeza uhamiaji kwa huduma nzuri. Huyo ni Dr. Biteko awapongeza uhamiaji kwa huduma nzuri. Askofu Malasusa aipa kongole ofisi ya msajili wa hazina. Askofu Malasusa aipa kongole ofisi ya msajili wa hazina. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele inaandika Dr. Mwinyi miaka 61 mafanikio makubwa. Huyo ni Dr. Mwinyi miaka 61 mafanikio makubwa. Lakini kuongoza maadhimisho ya mapinduzi Gombani. Hiyo ni habari inayosema miradi ya mkakati inavyoakisi dhamira ya mapinduzi Zanzibar. Huko ni kuelekea hitimisho la sherehe shamra shamra za mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Dr. Mwinyi kuongoza maadhimisho ya mapinduzi Gombani leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania lina habari kubwa zopewa kipaumbele, inasema bilioni 114 kukarabati barabara ya mikoa ya kusini. Bilioni 114 kukarabati barabara za mikoa ya kusini. Ulega aeleza dhamira ya Dr. Samia kupendezesha mikoa hiyo. Ulega aeleza dhamira ya Dr. Samia kupendezesha mikoa hiyo. Lakini afanya ziara ya siku mbili mkoa wa Lindi na kuingiza TANROADS kuweka taa za barabarani. Huyo ni Ulega, bilioni 114 ukarabati wa barabara za mikoa ya kusini. Lakini bado kuna habari inayosema ofisi ya msajili wa hazina ya Yapata baraka kutoka kwa Askofu Malasusa. Ofisi ya msajili wa hazina yapata baraka kutoka kwa Askofu Malasusa. Na serikali yatangaza nafasi 14,000 za ajira za walimu mwaka huu. Serikali yatangaza nafasi 14,000 ajira za walimu mwaka huu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna gazeti lako la Uzalendo kwa asubuhi ya leo na yenyewe na habari kubwa inasema Ulega, serikali inatengeneza bilioni 114 ukarabati wa barabara za kusini. Ulega asema serikali imetenga bilioni 111 ukarabati wa barabara za kusini. Uzalendo wa Karume unahitajika hata sasa kwa ujenzi wa nchi. Hiyo ni habari inasema uzalendo wa Karume unahitajika hata sasa kwa ujenzi wa nchi. Lakini miaka 61 mapinduzi matukufu ya Zanzibar, uchumi wa Zanzibar wapaa. Hiyo ni habari inasema miaka 61 mapinduzi matukufu ya Zanzibar, uchumi wa Zanzibar wapaa. Lakini wadau wafichua manufaa mkutano wa kimataifa nishati. Wadau wafichua manufaa mkutano wa kimataifa wa nishati. Lakini ratiba ya mtoto kulala mchana huimarisha ubongo. Rais Mwinyi atangaza neema kwa wakandarasi. Rais Mwinyi atangaza neema kwa wakandarasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mzalendo, angazia sasa kwenye gazeti lako la Wamachinga lenye inaanza na habari ukurasa wa pili, nasema Kazungu aipaisha Tanzania miradi ya nishati jadidifu. Kazungu aipaisha Tanzania mradi ya nishati jadidifu. Na Rais Samia azidi kuifungua mikoa ya kusini. Rais Samia azidi kuifungua mikoa ya kusini. Waziri Ulega aeleza neema kuimarisha miundombinu ya barabara. Ni zaidi ya bilioni 114 za mwagwa huko kusini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na tukiachana na gazeti bado kuna habari kubwa inayosema Dr. Biteko, serikali itaendelea kuboresha huduma za uhamiaji. Dr. Biteko asema serikali itaendelea kuboresha huduma za uhamiaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa 4. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa lenye habari kubwa inasema Dr. Biteko awapongeza uhamiaji kwa kutoa huduma nzuri. Lakini tafiti zaeleza uwasili nchini kujenga familia kuleta mabadiliko. Tafiti zinaeleza uwasili nchini kujenga familia kuleta mabadiliko. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Taa kuangaza barabara kuelekea kusini. Hiyo ni habari inayosema taa kuangaza barabara kuelekea kusini. REA yaendelea kuhamasisha wananchi kuunganisha umeme majumbani. REA yaendelea kuhamasisha wananchi kuunganisha umeme majumbani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Habari Leo lenye linaanza kwenye michezo, linasema Ramovic aitega Al Hilal. Kocha Ramovic aitega Al Hilal. Simba hesabu zimetimia Angola. Lakini Mwinyi asifu kombe la mapinduzi Zanzibar. Rasmi Moyes arejea Everton. Hiyo ni habari ya kimataifa ukurasa wa 22 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Dira kwenye michezo linaandika hatima ya Simba Yanga kufuzu 16 bora Kafu. Hatima ya Simba Yanga kufuzu 16 bora Kafu. Zidane Sereri atua rasmi Azam FC. Zidane Sereri atua rasmi Azam FC. Lakini nasema Zanzibar Heroes watinga fainali Mapinduzi Cup wakabidhiwa milioni 10. Zanzibar Heroes watinga fainali Mapinduzi Cup wakabidhiwa milioni 10. Lakini kimataifa, Aston Villa waongeza dau kwa Donyell Malen. Aston Villa waongeza dau kwa Donyell Malen. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika sekta ya michezo viwango vya kimataifa. Miaka 61 mapinduzi sekta ya michezo viwango vya kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kwenye gazeti lako la Mzalendo linaandika Simba Yanga kazi ni moja, ushindi leo. Rais Dr. Mwinyi ahidiwa ubingwa Zanzibar Heroes. Kuna habari bado kwenye gazeti lako la Mzalendo linasema Frank Shegembe mchimba madini aliyegeukia mchezo wa ngumi. Frank Shegembe mchimba madini aliyegeukia mchezo wa ngumi. Na kimataifa, Sanov atua Man City. Hilo gazeti lako la Mzalendo ukurasa wa mchezo unasema Sanov atua Man City. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti la asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Judgment Day. Huku kuna Aziz Ki, lakini kule kuna Awa.
Tunasema Judgment Day. Leo ndo leo, mechi zote kutoka kwa watani wa jadi kucheza kimataifa zinachezwa leo. Hiyo ni Judgment Day. Hiyo ni habari inaangalishwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini winga mpya apewa miwili, Ngoma akirudi tu anasaini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.